Yanga wapewa mchongo CAF. Zikiwa zimebaki siku 10 kabla ya kuanza kibarua chao cha michezo ya kombe la shirikisho Afrika, uongozi wa Yanga kupitia kwa mashushushu wao nchini Tunisia umewatonya kuwa nchini humo kwa sasa kuna baridi kali, hivyo ni muhimu kikosi kikawasili mapema. Wakati Yanga wakipewa mchongo huo, rais wa klabu hiyo Injinia Hersi Said ametoa tamko zito. Yanga ndio wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano hayo, ambapo wanatarajia kuanza ugenini dhidi ya US Monastir Februari 12 mwaka huu. Mabingwa hao watetezi wa ligi kuu bara wamepangwa kundi D na pamoja na timu za TP Mazembe ya DR Congo, US Monastir ya Tunisia na Real Bamako ya Mali. Chanzo cha kuaminika kutoka Yanga kimeliambia Sport Extra kuwa tayari uongozi wa timu hiyo umeanza kuchukua tahadhari na kufanya mipango ya haraka kuhakikisha wanasafiri mapema kwenda Tunisia. Na nukuu maneno yake: "Unajua kuna baadhi ya watu tunawatumia kutoka nchini Tunisia ambao wametutonya kuwa taratibu zote za maandalizi zinakwenda vizuri, huku ripoti yao ikieleza ni muhimu timu ikasafiri mapema kwa kuwa kule kwao hali ya hewa ni baridi kali kulinganisha na Tanzania majira haya, na tayari mabosi wanafanyia kazi, kilisema chanzo hicho. Akizungumzia maandalizi yao, rais wa Yanga Injinia Hersi Said alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, maandalizi yote yamekamilika kwa kiasi kikubwa. Mchezo wetu unatarajiwa kuwa Februari 12 mwaka huu. Hivyo tunajiandaa kuhakikisha kikosi kinasafiri mara tu baada ya kumaliza taratibu na ratiba ya mchezo wa ligi dhidi ya Namungo, alisema Injinia Hersi Said. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Musonda aja kivingine Yanga. Mshambuliaji wa Yanga Kennedy Musonda amewataka mashabiki kuwa watulivu, kwani mambo mazuri yanakuja na ataanza kufunga. Musonda ambaye ni ingizo jipya ndani ya Yanga akitokea Power Dynamos ya Zambia amecheza michezo miwili ya ligi kuu bara bila ya kufunga. Akizungumza na Sport Extra, Musonda alisema licha ya kushindwa kufunga, lakini anafurahi kuona Yanga imekuwa ikipata matokeo, na kuhusu kufunga mabao amewataka mashabiki kuvuta subira, kwani muda si mrefu ataanza kuwafurahisha. Na nukuu alichokizungumza: nafurahi kuona Yanga inafanya vyema licha ya mimi kushindwa kufunga katika michezo miwili iliyopita. Kuhusu kufunga, naamini muda si mrefu nitaanza kuwafurahisha. Wananchi wanatakiwa kuwa na subira. Nachofurahi kwa sasa ni kuwa ninapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wenzangu ambao nimewakuta hapa, na naamini wao ni chanzo cha mimi kufanya vyema ndani ya Yanga, alisema mshambuliaji huyo. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo umetisha kinoma noma.